Story time.
Sikuamini nilichokisikia kwa Joakim. Niliona dunia inanielemea, machozi hayatoki, kutapika siwezi. Nilitamani kujikojolea, nilitamani kupiga kelele ambazo hakuna mtu ambaye angenisikia. Nikiwaza nina miezi 6 sijatoa hata salamu nyumbani, wala sijaingia darasani, sina rafiki, sina adui. Basi at least wewe unanisikia sasa hivi, natamani ungenisikia siku ile. Sikuwa na pa kuyasema haya yote, sikuwa najua njia ya kufika kanisani, ila believe me, nilifika bila kuelekezwa, nikiamini tegemeo langu la kweli ni Bwana. Nilitoka kanisani nikiwaza kuongea na wazazi wangu ambao kwa muda mrefu sikuwa na mawasiliano nao. Kwa kuwa wazazi wangu hawana simu, ilinibidi nimpigie shangazi yangu. Nathubutu kusema matusi aliyonitukana shangazi yalikuwa stahiki kwangu. Hakutaka kabisa kunisikiliza, maana tangia niondoke kijijini sikuwahi kuwatafuta kabisa. Hata mimi ningekuwa shangazi, basi ningetukana vile vile. Ila nikamkumbuka Suzi, rafiki yangu wa muda mrefu. Naye nilijaribu kumpigia simu ili hata kwa dakika 5 tu niweze kuwasikia wazazi wangu. Naye alinijibu kwa kashfa kubwa sana, akidai kuwa familia yangu imetengwa na kijiji kizima, eti ni wachawi. Eti imewezekanaje mimi kufika chuo kikuu kama sio kwa nguvu za giza? Nilijuta kupiga simu siku zile mbili kijijini kwetu. Ule wimbo maarufu wa Bahati Bukuku, dunia haina huruma, nilianza kuona maana yake. Maana mpaka dakika hiyo sijui hali ya wazazi wangu wala familia yangu kwa ujumla. Sikuiona thamani ya maisha kabisa. Ndugu zangu, watu wanaojinyonga sio wa kuwalaumu. Kwa hali niliyokuwa nayo mimi, kila kitu nilikiona kichungu. Nilibakiza kanisa tu. Maendeleo yangu darasani hayakuwa mazuri hata kidogo. Sikuwa naelewa chochote. Na mitihani ya kumaliza mwaka wa kwanza ilipokuwa inakaribia, nikajikuta naangukia mikononi mwa mwalimu. Sikuwa na somo la kuponea, kila somo la moto, hali ambayo iliniwazisha sana, ukizingatia hata pesa ya kula sina. Niligeuka machinga kuanza kuuza vitu vyangu ili walau nipate pesa ya kujikimu. Nywele nilizozibadili kila wiki zilikosa matunzo. Sikuwa na namna zaidi ya kuzinyoa. Pisi mimi, kwisha habari yangu. Kila nikijaribu kulala, nikichelewa kuamka ni saa 9 tu mapema. Sikuwa na usingizi kabisa. Hali iliyonifanya niwahi darasani hata kama sina kipindi, ili mradi tu mawazo nilionayo yapungue. Yanapunguaje kila ninakopitwa nanyoshewa vidole? Sikuweza kuzuia machozi yangu kutiririka. Nililia mbele ya nisiowajua na wanaonijua. Walisema achaneni naye, kaachwa na boyfriend wake huyo. Kwa dharau nilichekwa sana, hali iliyozidisha wimbi la machozi usoni mwangu. Siku moja niliitwa na kiongozi wa darasa, yes of course, CR, akiniambia naitwa na lecturer ofisini kwake. Nilipofika ofisini, lecturer alianza kunijulia hali kama nimeingia ofisini kwa mtu wa ushauri nasaha. "Unaonekana mgonjwa, una tatizo gani?" Lecturer aliniuliza. Sikuwa na jibu zaidi ya kusema ndiyo, naumwa, na akanisihi niende hospitali. Nikamkubalia ili aseme tu kile alichonitia na niondoke. Hakuwa na lolote zaidi ya kunisimulia maisha yangu mwenyewe. Eti mbona nimenyoa, mara navaa nguo mbili kwa wiki, darasani nimeanza kuhudhuria mwishoni mwa mwaka, hali ambayo ilikuwa inanikera. Natamani hata nimwambie, lakini nashindwa. Alianza kuniambia haoni baadhi ya matokeo yangu ya mitihani ya nyuma, wakati anajua wazi kabisa sikuwa naenda darasani.
Nilishikwa na hasira, nikatamani kuondoka, lakini bado nashindwa. Lecturer alidai angeweza kunisaidia kupata mitihani hiyo ambayo sikuwa nimeifanya, maana kwa chuo kukosa hata quiz ni kosa la jinai. Niliona nuru kwenye macho yangu yaliyojaa giza kwa machozi. Niliitikia haraka na kwa huzuni nyingi, nikiwa naomba anipe huo mtihani tena kwa wakati huo huo. Lecturer yule alinicheka kwa dharau, akidai sio rahisi kiasi hicho kufanikisha jambo langu. Aliomba tukutane nje ya chuo tuzungumze kwa kirefu. Sasa akili yangu iliyoduaa ilianza kuchangamka. Kwa nini aniite nje ya chuo? Nikajua wazi kile alichokuwa anakitaka. Nikikumbuka Amos alivyojichezea mwili wangu, karibu ubikira wangu, alinitumia kama changudoa wake. Usiku na mchana alikuwa anafanya chochote kwenye mwili wangu. Sikuwaza mara mbili zaidi ya kukataa, maana sio somo lake tu. Sasa ningetembea na walimu wangapi ili matatizo yangu yote yawe solved? Ilinibidi nicheke tu, maana machozi hayatoki tena, ukizingatia hata pesa ya kununulia maji ya kunywa sina. Hayo machozi yanatokea wapi? Ama kweli dunia ya daa, ulimwengu shujaa. Sina amani ya moyo, familia yangu sina mawasiliano nayo, naweka juhudi katika masomo, ila vikwazo vinazidi kuwa vingi. Ni kweli sistahili kusimama mbele ya Mungu kwa maovu niliyoyafanya nyuma, ila najua hata giza liwe nene kiasi gani, naamini jua litachomoza tena. Nilizidi kuomba uvumilivu niweze kuyashinda haya yote. Sala zangu zilianza kujibiwa, kwani siku nisiyodhani nilipokea simu kutoka kwa baba, nikaanza kuona mwanga wa njia zangu. Nilipokea ile simu nikiwa sina hata cha kusema, nikijua wazi baba kapiga simu kunitukana tu, lakini nilishtuka kumsikia anasema anaomba radhi, kwani yeye kama mzazi alikuwa na nafasi kubwa ya kujua maendeleo yangu. Sikuamini aliposema wamepata mazao mengi msimu huu na wangelitumia pesa ya kunisaidia kumaliza muhula huo wa masomo. Oh my God. Hiyo feeling sijui kama anaweza kuielezea. Baba alimalizia kwa kusema kuhusu kuzushiwa kwao kuwa wachawi pale kijijini, jambo ambalo alidai limekwisha kwa sababu wameongea na kijiji na hali imekuwa shwari. Ah, ni Bwana tu.